Mkutano wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambao umeratibiwa kufanyika nyumbani kwake Yatta mnamo Jumamosi wiki hii unaendelea kuibua hisia mseto. Viongozi wanaomunga mkono wameutetea dhidi ya madai kwamba unalenga kutumika kutangaza kujiunga kwa Kalonzo na Azimio la Umoja.
We have seen the rumors circulating that either the party leader of Wiper is going to quit the presidential race or is going to join Azimio. Those sort of things are not part and parcel of why we have called for that meeting and why we are going to meet.
Wakiongozwa na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na seneta wa Kitui Enoch Wambua, viongozi hao wa Wiper wameelezea madhumuni ya mkutano huo.
Viongozi wote wa Lower Eastern wako Yatta on Saturday, na tutapatia Wakenya mwelekeo, na tukitoka hapo tutakuwa tunajua ni nini iko mbele na nyuma yetu.
Kana.
Wakati huo huo, magavana Alfred Mutua wa Machakos na mwenzake Profesa Kivutha Kibwana wa Makueni wamefanya kikao kujadili mwelekeo wa kisiasa wa jamii ya Kamba.
We have to sit down and talk about what is on the table for our people. Hiyo ijulikane waziwazi. First and foremost, we are negotiating for development. First and foremost, we are negotiating for development. And secondarily, also for those positions, but not just for positions.
Katika mkutano huo uliotarajiwa kuhudhuriwa na mwenzao wa Kitui Charity Ngilu ambaye hakuwepo, viongozi hao walipuuzilia mbali mkutano wa Jumamosi utakaokuwa nyumbani kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Mkutano unaoitwa kwa nyumba ya mtu, that is not a political meeting of leaders. Hiyo ni New Year's party. Ni watu wanasherehekea mwaka mpya. Kwa sababu ni mkutano unasema wewe kuja, wewe kuja, wewe usikuje, si ndio?
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.